Mohamud aliyetimuliwa licha ya mahakama kusitisha vikao vya kumtimua. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Murimi Mwangi, haya yanajiri huku makundi ya viongozi hawa wawili yakijitokeza kutoa misimamo ya ni nani haswa yumo mamlakani.
The best of my judgment.
Ni wiki moja tangu kuapishwa kwa aliyekuwa naibu gavana wa Wajir Ahmed Mukhtar kuwa gavana baada ya kutimuliwa kwa gavana Mohamed Mohamud katika bunge la Seneti licha ya msururu wa kesi zilizokuwa kotini, mzozo uliopelekea mahakama kuu mjini Meru kumwelekeza jaji mkuu Martha Koome kuteua jopo la majaji zaidi ya mmoja kusikiza mzozo huo.
Just for clarity,
Ila siku moja baadaye tu Mukhtar akifuatana na wabunge wote sita kutoka kaunti ya Wajir na baadhi ya wawakilishi wodi kutoka kaunti hiyo walifanya kikao kusisitiza kuwa Mukhtar ndiye gavana wao, huku Mohamud naye akifanya kikao kingine kando katika makao makuu ya baraza la magavana kusisitiza angali mamlakani.
The issue now is with the CJ, the Chief Justice, who is to form a panel to listen to the cases or the issues he is raising. Until then, Wajir has a governor. There is no vacuum.
I continue to be in office to execute the powers and functions of the governor of Wajir County as prescribed by law until the petition is heard and determined.
Maseneta 25 kati ya wote 47 walipiga kura kumng'atua gavana Mohamud baada ya kutimuliwa na bunge la kaunti ya Wajir. Mohamud kupitia wakazi wanne kutoka kaunti hiyo alikuwa amepata amri ya mahakama kuu kuzuia kujadiliwa kwa hoja ya kumtimua na baadaye kupata amri nyingine kwamba Mukhtar asiapishwe kama gavana kabla ya kukamilika kwa kesi iliyopinga kutimuliwa kwa Mohamud. Mukhtar na baadhi ya viongozi sasa wakisema meli imeng'oa nanga na uongozi mpya.
we have a duly sworn in governor. Let's give him the support that he requires so that he can deliver service. The expectation is so high, actually, and what people are really yearning for delivery of service.
The orders that were issued on 18th, staying the implementation or the execution of the Senate's resolution to have the governor removed, was stayed by the court.
Wandani wa Mukhtar wanadai kuwa anapanga kuifanyia mabadiliko serikali yake, ikiwemo kumteua naibu gavana. Mzozo huu sasa ukitarajiwa kutokota hata zaidi. Murimi Mwangi, KTN News.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni taarifa ambayo moja kwa moja inatupeleka kwenye mdahalo wetu wa leo nilivyokuahidi. Kizungumkuti hapo. Niko na mgeni wangu hapa studioni ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya katiba George Kithi, vile vile ni wakili. Karibu sana bwana George.
Asante, asante sana.
Umeona hapo kizungumkuti kweli. Hapa kuna magavana wawili sasa katika kaunti ya Wajir. Kisheria itakuwaje?
Naam, tamati ya kumfurusha gavana ambaye alikuwa mamlakani ilikuwa ni kubanduliwa kwa kura ambayo iliashiria kwamba lazima atoke katika uongozi, lakini mwisho siku ni kwamba baada ya hapo hilo swala na hiyo sintofahamu ilipelekwa mahakamani.
Naam.
Mahakama ikapeana amri ya kusitisha, si kuharamisha, lakini kusitisha uamuzi wa kumbandua kutoka mamlaka yake ya ugavana. Swali ambalo linaibuka ni je, wakati makamu wa gavana alipokuwa anaapishwa tayari amri ya mahakama ilikuwa imepeanwa ama ilikuwa haijapeana? Kama ilikuwa imepeanwa, basi inaonekana kwamba kusitishwa kulikuwa kumekamilika. Lakini kama ilikuwa ni kwamba walipishana, yani kule kuapishwa kwa makamu kulipiku ile amri ya koti kiwakati. Kwa hivyo kwamba amri ya koti ilikuja baada ya kuapishwa, ni kwamba amri ya koti inahujumika kwa sababu ilikuwa kinyume na baada ya jambo ambalo linasitishwa tayari limefanyika. Lakini nimeisoma na kuipindua pindua amri ya koti, kuna utata fulani, lakini kuliweka wazi ni hivi kwamba amri ya mahakama ilisitisha pia Zile nguvu za tendo hilo la kumwapisha ambao tunaita the legal effect.
Naam.
Maanake ni kwamba kama jambo hilo limetendeka, basi yale ambayo yangeibuka kwa tendo hilo pia yanasitishwa. Lakini ni hivi kwamba kama kuna sintofahamu kama hiyo, ni sharti washikadau wahusika katika mtafaruku huo kurudi mahakamani, ili mradi kwamba mahakama iweze kuliweka wazi nia ya amri hiyo na mazingira yalivyo, ni amri itachukua upande gani. Kwa mfano, jawabu moja itakuwa ni kwamba amri ilipotolewa alikuwa ameapishwa naibu wa gavana, ama amri ilipotolewa gavana alikuwa hajaapishwa, au pia kwamba nia ilikuwa ni kusitisha kuapishwa na pia lengo la kuapisha ama yale mamlaka yanayofuata mtawala wa kuapishwa huko kufanyika. Naam.
Tunafahamu kwamba mara nyingi viongozi kama hawa wanapopatikana katika swala kama hili huwa wanakimbilia mahakamani. Pengine unadhani Mohamud alikimbilia pale mahakamani pindi tu alipobanduliwa mamlakani na bunge la Seneti, na pengine akawa amechelewa kwamba upande huu mwingine katika kipindi kile tayari naibu wake alikuwa akishaapishwa?
Naam, kwa kawaida katika utendakazi wa uwakili ambao nitakuelezea ni kwamba kuna pande mbili za malumbano.
Naam.
Kwa mfano mimi ningekuwa upande wa wakili, ningekuwa wakili wa yule makamu wa gavana, ningejaribu nikijua kwamba kuna watu wamekimbia mahakamani, ningejaribu kuipiku ashiria hiyo kwa kuhakikisha kwamba kuapishwa kunafanyika kwa haraka. Kwa mfano ukiangalia vile Rais Kibaki alivyoapishwa na usiku siku moja kwa kukimbiza kwamba wakati watu wale wapinzani wakikimbilia mahakamani ama Raila Odinga, kule kuapishwa kuwe kushafanyika kumemalizika, na hivyo kwamba hata wakipata amri ya mahakama ni kuipiku hisia ama ile amri ya mahakama na mamlaka ya mahakama hayo kujaribu kuharamisha ama kusitisha kule kuapishwa. Lakini niseme hivi, tofauti labda kumweleza mwananchi katika hali ya fikra ni kwamba tofauti ya gavana Waititu na gavana Sonko ni kwamba wale walikuwa tayari wamepelekwa mahakamani kwa kesi za tofauti ambazo ziliashiria kupitia kwa uamuzi wa mahakama wakati walipoweka dhamana ama ile bond kwamba wasirudi maofisini mwao. Kwa hivyo zile kesi za zile tuhuma za ufisadi ni kwamba zilikuwa zina vigezo fulani vya mahakama kwamba wasirudi kwa afisi zao. Kwa hivyo kulipokuja kusitisha kutoka kwa mahakama kwamba uamuzi wa kuwabandua kutoka afisini mwao, wanaweza kurudi afisini ama wasirudi. Tofauti ni kwamba hawakuweza hata kwenda ofisini mara moja kwa moja kwa sababu kulikuwa kuna kesi zinawaandama za ufisadi. Huyu mmoja tofauti ni kwamba kidogo kuna ni peupe kwake kwa sababu aidha rudi ofisini moja kwa moja ama sirudi, kwa sababu hakuna kandamizi zile za kesi ambazo hapo awali zilikuwa zimeweka vigezo vya utendakazi wake ndani ya afisi. Ndio unaona kwamba hii sintofahamu kidogo kwa sasa imekolea zaidi kuliko wale magavana wa nyumaye. Hivyo ni kusema kwamba ukweli wa mambo, hii sintofahamu itasuluhishwa wakati pande zote mbili zimerudi mahakamani kutafuta ashiria ya amri ya mahakama ilimaanisha nini mahakama yenyewe, ile tukaita interpretation, ili mradi kwamba mahakama iliweze kuliweka parawanja mawazi vile mazingira yalivyo na ni nani hasa awe ofisini. Na nadhani hilo ni dharura kwa sababu kwamba ufujaji ama rasilimali za wananchi lazima ziweze kusimamiwa na mtu ambaye kisheria ana mamlaka hayo. Naam.
Tumeona kwamba upande wake Mukhtar, huyu naibu gavana ambaye sasa ndiye gavana tayari ameapishwa, anaungwa mkono sana na baadhi ya wabunge. Jana alikuwa na takriban wabunge 6 ambao wamemzingira, kina Adan Keynan walikuwa pale, lakini upande wake Mahmud naye akaelekea kwenye makao makuu ya magavana. Sasa hili swala hivi linaenda kuchukua mkondo wa kisiasa na pengine huenda mwishowe watu wakaona kwamba huu wote ni mchakato wa kisiasa.
Kumbandua gavana mahakamani Kumbandua gavana kutoka uongozi wake ama kutoka mamlaka, huwa dhati ni kwamba ni mseto wa sheria na mseto wa siasa. Ninavyofahamu mimi ni kwamba wakati kuna mkwaruzano kati ya sheria na siasa, siasa zinapiku sheria. Nitakupa mfano. Kwa mfano, ikiwa hisia za kisiasa hususan katika ngazi ya kitaifa ni kwamba wangetaka kumbandua, vigezo vingi vitawekwa kwake sana ambavyo vitamzuia yeye kurudi katika wadhifa wake. Lakini ikiwa kwamba sheria ndo itaweza kuipiku siasa na pia kutamalaki, itakuwa na urahisi zaidi wa yeye kurudi katika wadhifa wake na uongozi. Kwa hivyo pale ilipofika ni kwamba sheria imejitangaza kupitia kwa amri na sheria ya mahakama, lakini huko mbele ni kwamba inategemea mwenye ushawishi zaidi, hususan katika ngazi ya kikaunti, lakini sana sana na hasa hasa ni katika ngazi ya kitaifa. Kwa mfano, kama kitengo cha urais hakitaki yeye arudi mahakamani, kuna urahisi zaidi. Kwa mfano, kuna makosa fulani anaweza kupatikana nayo ambayo anaweza kukamatwa akapelekwa mahakamani, na makosa hayo yakiwa ndo tuhuma ambazo zilipelekwa mbele ya seneti, ni ambayo kama ni ukweli huwa yanaleta moja kwa moja kukamatwa kwake, kushtakiwa, na vigezo ambavyo ni vile tunavijua ni kwamba hatarudi katika wadhifa wake. Kwa hivyo wale wakereketo ambao wanamsukuma kwamba asirudi ofisini wangetumia kwa urahisi makosa ya ufisadi ambao ndo tuhuma ambazo zililetwa kwa katika bunge la seneti, ili mradi ambao yamemkubalia akubali kwamba abanduliwe, ili mradi kwamba waweze na urahisi zaidi ya kumpiku kwa kisiasa na kisheria pia. Kama watawacha vile ilivyo, ni kwamba kuna urahisi zaidi koti ama mahakama ikiwa na ule msukumo wa mamlaka yake kumrudisha kwa nyadhifa yake, kwa sababu nia ilikuwa ni kumweka kwamba azidi kuendelea katika, azidi kukalia kiti chake ama wadhifa wake. Kwa hivyo inaonekana kwamba ni akili ya ambayo itatumika zaidi, na wale ambao watakuwa na uhusiano wa karibu ama kutumia kigezo cha siasa ama kifaa cha siasa kumshinda mwenzake, hapo ndo watakuwa labda na kule kukalia mwenzake ama kuwashinda wale ule mwenzake. Kwa hivyo nadhani pande zote mbili ni kuvutana, wote ni wambangoma, kila mtu anavutia kwake, lakini muhimu ni kwamba sheria ipo, lakini mahali kama hapa huwa siasa ndo inatamalaki. Naam.
Tunafahamu kwamba Mahakama Kuu pale Meru imemtwika jukumu sasa Jaji Mkuu Martha Koome kuteua jopo ambalo huenda sasa litalazimika kutoa mwelekeo rasmi kuhusiana na kizungumkuti hiki. Sijui sasa itakuwaje, huenda hiki kikachukua muda upi?
Naam, utendakazi wa Martha Koome hatujaanza kuona hususan katika ngazi yake ya wadhifa aliyoupata hivi majuzi, lakini ni kusema kwamba kuteua jopo la kusikiza kesi kama hiyo, tuseme kwanza kuna dharura yake, kwa sababu wananchi ni lazima wajue hatma ya gavana wao na kiongozi wao, kwa hivyo ni haki yao. Lakini pili ni la muhimu ni kwamba ni kitu ambacho kwa kawaida ni uandishi ama kitu kinachukua dakika kidogo sana kulifanya. Yule aliyemtangulia Martha Koome alikuwa na urahisi sana wa kuteua majopo hayo, hangechukua muda mrefu. Ni jambo ambalo yeye mwenyewe akiamua afisini mwake anaweza kulifanya kwa wasaa ama dakika za kuhesabu. Kwa hivyo sidhani hilo litachukua muda mrefu, na akiweza kuleta hiyo kizungumkuti kitakuwa ni lile jopo la wale mahakimu kukaa na kusikiza, kwa sababu kwa kawaida hawatoki stesheni moja. Kwa mfano kuna mahakimu wakatoka Mombasa, wengine wakatoka Kisumu, wengine wakatoka sehemu mbalimbali, kwa mfano Machakos ama Nairobi. Wale huwa ndo wanatoka sehemu zao wakaja pamoja kisha kulisikiza. Tarehe ni lazima iweko. Nakumbuka kwa sasa katika daftari zao wanazo kesi zingine ambazo ziko na pengine zina uharaka zaidi. Kwa hivyo kupata zile daftari zao ama zile diary zao kuziweka pamoja na kuchagua tarehe ambayo pia itaambatana na ukaribu ama usawia na mawakili itakuwa kidogo na vigumu. Kwa hivyo kuna uharaka kweli, lakini sidhani mkwaruzano hapo ama sintofahamu itakuwa ni ya kutawala ama kutawazwa kwa wale mahakimu watakaosikiza, ni hasa kusikizwa kwa hiyo kesi na mahakimu wenyewe Upande wa nafasi. Naam.
Na kwa hivyo hivi liko mikononi mwa Martha Koome. Sasa hii ataipa dharura, manake ana mengi ambayo yanamsubiri.
Ana sharti la dharura, lakini tuseme hivi, si kitu ambacho ni lazima akiweke katika msururu wa kazi za kufanya. Hilo ni jambo ambalo akikaa na akitathmini, atachukua hakimu ama majaji wa kutoka sehemu tofauti tofauti wenye uzoefu wa kesi za kikatiba ambao tuna Constitutional Court, na pia ambao labda hawana ukaribu na hii sintofahamu, kwa mfano hatoki sehemu hizo.
Naam.
Kwa hivyo kuna mambo fulani ambayo atakadiria, na pia kuna hali ya jinsia pia labda ataweza kuiwakilisha katika akili yake ya fikra na kufanya hiyo uchaguzi.
Naam.
Kwa hivyo la muhimu ni kwamba sidhani ingekuwa mimi labda nilikuwa nimelifanya kwa sasa, bora tu ile stakabadhi ama ile amri ya mahakama ya kusema nichague mahakimu watatu iko kwa meza yangu, ni jambo unaweza kulifanya kwa dakika 5 ama 10 tu, baada ya kutathmini ufahamu wa mahakimu ambao ama majaji ambao wako katika ratiba ya mahakimu ambao unaweza kuwachagua. Kwa hivyo lile sidhani litachukua zaidi ya siku moja ama mbili, lakini sintofahamu kazi yenyewe itakuwa ni pale ambapo sasa itabidi wasikizwe, kwa sababu kuna stakabadhi ambazo ni lazima ziletwe. Mara nyingi inachukua zaidi hata miezi 6, miezi 8, mara nyingine hata mwaka mmoja. Kumbuka kwamba mwaka ujao tuna uchaguzi, kwa hivyo itabidi haraka hiyo iweze kulingana pia na mazingira yalivyo. Mazingira yenyewe ni kwamba mwaka ujao kuna chaguzi, watu ni lazima waweze hili jambo liweze kumalizika mapema, ili mradi kwamba kuwe kuna ule utawala ambao utakuwa haki na sheria. Lakini tukumbuke kwamba kuna mahakama kuu na pia kuna haki ya kukata rufaa kwa mahakama ya rufaa ambayo ni Court of Appeal, na pia kuna ngazi ya tatu ambayo pia ni mahakama ya upeo, Supreme Court. Kwa hivyo nadhani hakutakuwa na wepesi wa hili jambo kuisha kwa haraka kama tathmini ilivyo. Naam.
Pengine tunapomalizia, tunafahamu kwamba sasa hao wote wanajipiga kifua, ni fahari wawili na hakuna naibu gavana ambaye sasa anafaa pengine awe akiendeleza uongozi wa kaunti ile. Hawa wawili wanaposubiri kusuluhisha mzozo huu ambao umesema huenda ukachukua muda, itakuwaje kikatiba swala kama hili linapotokea? Maanake sidhani kama limetokea awali.
Kwanza ni swala la ni nani yuko mamlakani kidhati, liweze kusuluhishwa. Pili, na sikuliona kama ombi katika masuala ya maombi ambayo yako katika kesi iliyowakilishwa na gavana, lakini mmoja ambalo ni lazima liwe na uharaka ambao nadhani lilitumika kwa wepesi sana na gavana Sonko ni kusitisha kujazwa kwa pengo la mdogo ama makamu wa gavana.
Naam.
Wakipata amri hiyo ya kutojaza pengo, ni kwamba wataweza kusitisha ile siasa kupanda na kumfungia nje. Kwa hivyo nadhani la kwanza na la muhimu ni kwamba waweze kukimu ule mamlaka ambayo yako hapo yaweze kushikiliwa tu iwe ya muda, yani tukaita interim, alafu baadaye kuwe na pia amri ya kutojaza ile nafasi ya makamu wa gavana, na hapo itakuwa na urahisi zaidi katika tathmini.
Naam.
Ukiliwachia ama ukiwacha pengo kama hilo likijazwa, kutakuwa na ugumu sana kuweza kulipindua mwisho wa siku, kwa sababu huwa tayari tuseme ile meli ishang'oa nanga ama imekuwa overtaken by events. Kwa hivyo ni rahisi, ni kwa haraka sana huwa kwa kawaida katika kitaaluma ya wakili unakimbilia kusitisha mwendo wa kisiasa, kwa mfano kumtawaza makamu wa gavana, ili kwamba ile hali ya mazingira uweze kuikimu vyema mwisho wa siku kesi ikiweza kusikizwa na kutamatishwa. Naam.
Na bila shaka mtazamaji, tuelekee mapumzikoni mafupi, kisha tukirudi naarifiwa kwamba wakazi wa kaunti hiyo ya Wajir wamezungumza. Je, wanasema nini? Tutakuwa tunawasikiliza kuzungumzia kifupi na tuendelee.